Mpenzi msikilizaji, karibu. Wanasema wenyewe usipende vya bure, wengine wasema usipende vya ubwerere, na wengine pia huko chini katika visiwa wanasema usipende vya ubwete. Yote haya yanamaanisha kitu kimoja, kinachotakikana tu ni tutie bidii. Inatakana tutolee jasho, kula jasho lako. Kila ambacho umekipigania ukikipata, ukikila ni kitamu sana kuliko kila ambacho kimekuja bwerere, yani bure, bila wewe hata kuweka jasho lako pale. Basi mpenzi msikilizaji, badala ya kumwaga jasho hapa, bonyeza like, weka comment, na kama hujajiandikisha jiandikishe, ili unapopata ujumbe huu sio ukiupata bure bure. Wacha huo unaupata kwa sababu ulijiandikisha. Karibu sana, tusonge mbele. Wengi wetu tulibahatika wakati umri ulipohitimu tulipelekwa mashuleni, na mle mashuleni tuliambiwa kuwa juhudi zako ndizo zitakazokusaidia wewe kupita mtihani wako. Basi pale ndio mafunzo ya kwanza ya kutia bidii yalianzia, na hapo tuliambiwa vile utakavyojituma, vile utakavyotalii vitabu vyako, ndivyo utakavyokuwa unarahisisha ama unaleta karibu ama nafasi zako za kupita mitihani. Basi wakati huo wengi sana wetu walijifunza kutia bidii inamaanisha nini, na vile vile pia walikuwa wanasaidiwa kumaanisha ni juhudi za watu wengi zikiletwa pamoja mnapata kufaulu. Nako pia majumbani utapata kuwa wazazi hujizatiti sana kuelekeza wana wao ili wakajue ama wakafahamu umuhimu wa kutia bidii. Unapojizatiti na kukaza kamba na kuvumilia na kutia bidii, matunda yake huwa yanaanza kuonekana muda si mrefu. Lakini unapozembea na kujiachilia, madhara yake ama hasara zake huwa zinaonekana na zinajichipuka, na huwa pia hufai kupiga kelele, kwa sababu kama kitu hukitolea jasho, basi hufai kukipata. Hauna haki yoyote ya kukipata na hauna haki ya kulalamika. Hivyo ni kusema katika nafasi yoyote ile ulio nayo, ama kitu chochote kile kinakuja mbele yako, ama bahati yoyote ile unayoipata mahali popote pale, na ukaitwa kuwa upeane maarifa yako, basi unahakikisha umefanya kitu kile katika hali nzuri na hali ya ustadi, ambao hiyo ndio itakayokuwa nembo yako. Utakuwa ukitembea watu wanakutambua na hiyo, na kila mahali ukipita heshima utakuwa kila wakati. Wako watu ambao hawajaamini kuwa kufanya bidii ndio njia ya pekee inayotupatia mavuno mazuri. Hivyo ni kusema kuwa wao hupenda kuvuna pale mahali ambapo hawakulima, hawakupalilia. Wao hutaka tu wapate matokeo mazuri, lakini hawapendi mambo na kutia bidii. Utawapata hawa wako, utawapata hata katika vyuo. Kuna mtu anataka kufaulu kupita mtihani wake, lakini hutaimuona hata siku moja amechukua muda wake akatalii vitabu. Hivyo basi ni kusema atangojea wakati ule wa mtihani wakiwa wanatahiniwa, basi utampata yeye anatafuta mbinu zozote zile, achukue majibu kutoka kwa wengine, ama hata hayanunue, kwa sababu wakati huu, karne hii, tunaona maajabu hapa. Unapata mtoto hawezi kabisa, mtoto hakujitayarisha kabisa, lakini inapofika wakati ule anapoenda kwa mtihani, basi hata wengine wanasaidiwa na wazazi wao, wengine wanasaidiwa hata na walimu, wengine wanasaidiwa hata na watu tofauti tofauti wanaohusika katika idara tofauti tofauti za mitihani hiyo, ili wakaweze kupita. Na wakati unapata wametumia pesa ama wametumia vitu vingine ambavyo haviwezi tajika. Huo wote tunasema ni uzembe, si maendeleo kamwe, kwa sababu ukipita pale mahali ambapo hukujizatiti hata huwezi jivunia, utakuwa tu wewe unaenda unajulikana kweli ulipita kwa makaratasi, lakini hata ukipewa vitu vile vifanye unapata hauko na wala haujui, hamnazo, vyote vile unaviona vipya kwako. Na hapo ndipo utapata wakati mwingine hata wale wanafunzi wetu ambao huwa wanapitishwa pitishwa namna hiyo, wakifika huko mbele wanapata shida. Wengine wanaingia katika sehemu ambazo huwezi kuiba ama njia za mkato hazikubaliki, unapata mahali pale wanapakimbia. Lakini mtu huyu pindi anapoingia katika ulingo wa kazi, hapo ndipo mambo yanaonekana.
Sasa hapo, hebu kisia, mtu huyo kasomea udaktari. Je, kuna usalama? Je, utampatia maisha yako? Na unajua ni bandia. Tayari wewe kagonjeka, uko na taabu zako mwilini, alafu mwili wenyewe ukaupatia bandia. Hata bandia huyu atakufikisha wapi? Basi tujizatiti kwa kila chochote tunachofanya. Si lazima sote twende tukapite mitihani ile kwa njia zile. Hata pindi mtu anapopata zile alama za chini, bado kuna nafasi yake katika dunia hii, ambapo kiko kitu ambacho anaweza fanya na akafanya vyema. Ama tu anaweza kutoka pale na akajishughulisha na vitu vingine na akawa na mchango wake mkubwa sana katika nchi, hata kushinda wale ambao walipita na alama za juu, kulinganisha vile vitu ambavyo watakuwa wakifanya wakati watakapokuwa wote wamehitimu. So jambo hili la kulazimisha si jambo jema. Kuna wengine pia unawapata ni wazembe kupindukia katika nafasi za kazi ama sehemu zile za kazi. Na pindi unaposikia pia basi wakati umefika unataka kupandishwa vyeo, unapata yule yule mzembe ndio wa kwanza anapandishwa pale juu. Unajaribu kutafakari, huyu anaweza kuwa ametumia ngazi gani? Lakini ngazi ya mzembe ni pesa, ama awe amepelekwa pale kwa sababu ya itikadi mbaya mbaya ambazo tuko nazo katika mioyo yetu, ya kusema kuwa huyu ni wa kwetu, huyu ni kabila langu, huyu tumejuana katika sehemu fulani. Lakini ukweli wa mambo ni kuwa ni mzembe. Sasa wewe utajaribu kupandisha katika njia zote zile, kumweka katika nyadhifa za juu, lakini ataonekana tu, itaonekana kwa sababu atakuwa anatumia wale wako pale chini, na ipo siku wale pale chini pia watakosekana. Basi utapata mtu yule kweli hako na cheo cha juu, anasimamia wengi pale, lakini wale ambao ndio wasimamia wakikosekana, kazi haisogi. Wewe utakuwaje mkuu na wakati kitu kidogo sana katika hiyo sehemu yako ya kazi kinatakikana huwezi fanya wewe? Huwezi, kazi zinasimama, ama unajitia ugonjwa upotee ili wasijue kuwa wewe una taabu. Wewe ulifika hapo kwa kutumia ngazi bandia. Tia bidii, nafasi unaweza ipata, lakini pindi unapoipata basi jirudishe, nenda kajirudi, nenda kajiongeleshe, nenda katie bidii. Iko wakati kweli nafasi huwa mtu anakuja na bahatika ameipata kwa sababu ya yale mazingira yaliyoko pale. Inaweza kuwa kuna kitu kingine tofauti kabisa ambacho kilikusimamisha juu. Naweza sema nidhamu ama mambo mengine tu ambayo uko nayo ndani yako ambayo wale wengine hawana, basi ukapata umewekwa pale juu. Lakini pindi unapowekwa pale, basi tia bidii, talii kabisa yale mambo yanayoendelea pale ili uyaelewe, hata wakati utakapopata wengine wageni ama wale wako pale ukiona hawayapeleki sawa, uko katika nafasi nzuri ya kuwaonyesha ama kuwasaidia. Hebu tutafakari na tujiulize swali rejeshi. Ni kitu gani kinachozuia watu kufanya bidii? Ni kitu gani kinachoweza kukuzuia wewe kutojizatiti kwa kile kitu ambacho kiko mbele yako ama kile kitu ambacho umepewa kufanya? Ni kitu gani? Ukweli ni kwamba duniani hakuna kitu kigumu. Wagumu ni sisi wenyewe, na ugumu wenyewe unaanzia moyoni. Ukitayarisha moyo wako vyema, kila kitu kitakuwa chepesi. Ni wewe mwenyewe utakayeamua kama jambo lile ama kitu kile utakifanya vile kinavyostahili, kwa sababu watu hujifunza kwanza, alafu ndipo wakapewa ile shughuli kuifanya. Basi ukiwa umejifunza vyema na uliweka makini yako yote pale, ukaweka akili yako yote pale, basi wewe huna budi kushika. Hata kama itakuchukua muda, utajipata umeshika kile kitu, na pindi utakapokuwa unakifanya utakifanya katika hali ya ustadi na uweledi ambao itafanikisha yote yale ambayo yatakuwa yanahitajika pale mahali ambapo utakuwa unashughulika. Kwa hivyo sisi inatupasa sote tuwe watu wa kutia bidii, tusiwe watu wa kuzembea, tusiwe watu wa kujiregesha regesha, Tusiwe watu wa kujiachilia. Vile nimesema mwanzoni, tunajiachilia, tunakaa kama ile mboga ya mayugwa, mboga ile ambayo teleza teleza tu, hakuna kitu, wewe uko huko tu, uko huko tu. Hapana, tunastahili tusimame na tuhesabike. Tusiwe tuko mahali na hatuwezi hesabika, na hauwezi hesabika kama wewe utakuwa huna mchango wowote. Lazima usikubali kuwa mfano, kuwa fundi mwenye ujasiri, kuwa mwalimu mwenye ujuzi, kuwa rubani wa kutajika, kuwa daktari maarufu. Haya yote nikiyasema, sisemi kuwa unatakiwa basi wewe unajua kila kitu. Yako mambo ambayo unaweza kufanya kwa kiwango chako, na maarifa yakipungua, wako wengine mbele yako, wako ambao wamebobea zaidi, wako wale ambao wamejua sehemu fulani zaidi yako, basi unashirikiana na wao, ama hata unawaitia yule ambaye anastahili kwa wakati ule ambapo wewe utakuwa umemaliza pande yako, basi mwingine anaweza chukulia kutoka hapo, ili mkaweze kuakifisha jambo lolote ambalo liko mbele yenu, ama ile ambayo umepewa wewe ushughulikie. Mpenzi msikilizaji, nishughulikie hata mimi. Chapa like hapo, chapa comment, na ukifurahi sana sukuma hii video kwa rafikio ili pia yeye akaweze kumakinika.